Tukisema kwamba gharama ndo inakwamisha watu wengi, waganga wengi ama wataalamu wengi wa hizi tiba asili na tiba mbadala, kwako Msigwa, nitakuwa niko sahihi kama ni kweli mwaka mmoja mchakato unakuwa umekamilika?
Utakuwa uko sahihi, utakuwa uko sahihi, lakini mimi kutokana na vikwamo hivi nilijaribu kutafuta njia ambayo ni tofauti na njia za kisayansi. Lakini sayansi ni nini? Watu lazima tujiulize hilo. Wakati natafakari hivyo nikasema kwa hizi nchi ambao ukitizama hizi nchi za jirani ambazo kuna nchi singependa kutaja majina ambayo nimezungurukia, tuna aina kama tatu mbili za vipimo. Kwa mfano katika upande ambao mimi naufanyia, katika upande wa HIV wakishagundua ile mistari miwili tayari wanapata taarifa kuwa wewe ni positive. Kwa taratibu zingine zinaendelea kama kuangalia CD4, ini, figo, virus na kadhalika. Sasa kwa ugumu wa kupata ile ripoti ya ili wenzetu waweze kushawishika kuona wewe umefanya tafiti ambayo inaendana na mtazamo wao na dunia jinsi ilivyo, nilijaribu kutafuta njia nyingine. Baada ya kuvisoma hivi vipimo kwa kina na kuvitizama na kuwa na majibu mawili tofauti na jinsi vilivyotengenezwa. Ile dawa iliyokuwa pale ndio ina uwezo wa kutambua damu hii iko salama au haiko salama kwa kuchora ule mstari. Nilivyoona ubora wa dawa asili na virutubisho, nilianza kujifunza hapo baada ya kukwama huku, namna gani ule mstari wa kwanza unapoteza uasilia na hatimaye unakuwa haupo. Ukiwa haupo, tafsiri yake hata kabla hatujaenda kumpima mtu huyu kuwa ni positive au negative, hatutoangalia viral load, kwa sababu kwanza lazima tuangalie kaambukizwa au hakuambukizwa, ndio hatua zingine zichukuliwe. Kwa hiyo nikaona njia pekee ambayo inaweza ikaleta tija kwa wahusika, ambao mtu anaweza kwenda labda anataka kuoa au kuolewa, akaenda kupima akaambiwa bwana wewe umeambukizwa, ataona mistari miwili. Sasa tafiti ambayo nimeimaliza ni kuona unaweza ule mstari ukapotea wa kwanza, unavyoweka damu pale haiwezi kuandika, na hatimaye unakuja kutoka mstari ambao ni lazima uwepo ambao ni wa control, na mtu wa namna ile yale madhila yote, na ukiangalia viral load hakuna. Kwa hiyo ukiwa unafanya tafiti, ukiona njia hii ni ngumu na hakuna namna yote ya kufanya, unaweza ukatafuta njia nyingine ambayo inaleta faraja na tija kubwa. Ndio maana baada ya kumaliza nikawapa wakubwa, na nimempa hata Mheshimiwa Rais, nimempelekea ushuhuda ule watu jinsi walivyokuwa wanakwenda. Kama njia hii kwa mtazamo huu inaweza ikawa sio nzuri, tunaweza kutumia njia hii ikaleta tija na faraja kwa Watanzania na maisha yakaendelea. Na imeleta mapinduzi makubwa sana kwangu juu ya jambo hili.